Karibu tena. Mahakama ya Juu imeamuru kufungwa kwa akaunti mbili za benki za kampuni tatu zinazoaminika kuhusika katika ubadhirifu wa shilingi milioni 26 pesa taslimu za kaunti ya Wajir. Mahakama ya Juu kupitia kwa Jaji Hedwig Ong'udi imetaka akaunti hizo kufungwa kwa kipindi cha miezi 6 ili kuruhusu tume ya kupambana na ufisadi kukamilisha uchunguzi.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ilikwenda mahakamani kutaka kuchunguza kampuni za Daayo na Finetrust baada ya kugunduliwa kwamba kitita cha shilingi milioni 26 zilikuwa zimesambazwa kwa akaunti mbili za benki zinazomilikiwa na kampuni hizo. Kampuni ya Daayo ambayo mkurugenzi wake ni Osman Abdi Jimale, mpwa wake gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud, ilihamisha shilingi milioni 14 siku moja baadaye kwa akaunti ya kampuni ya kuuza magari ya Cosmos kwa minajili ya kununua gari moja aina ya Land Cruiser V8, milioni 12 iliyosalia ikisambazwa kwa akaunti ya Finetrust inayoaminika kumilikiwa na mkewe Osman. Stakabadhi za koti zikionyesha kuwa kandarasi ya shilingi milioni 14 ya kununua gari hilo ilitolewa bila ya kuzingatiwa kwa sheria, kwani pesa za ununuzi hazikuwa zimetengwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha wa kaunti hiyo. Vilevile, gari hilo linadaiwa kusalia chini ya umiliki wa kampuni ya kuuza magari ya Cosmos licha ya kudaiwa kwamba lilikuwa linanunuliwa kwa minajili ya matumizi ya gavana wa Wajir. Mahakama sasa ikitaka gari hilo kuzuiliwa, akaunti ya Finetrust ambayo ilipokea kitita cha shilingi milioni 12 pamoja na akaunti ya Daayo kufungwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.